J&R Mtita's Unisex Saloon, karibu upendeze.
Na mapema sana katika stendi ya mabasi hapa Sudani nakutana na mashabiki na wadau wa soka, na tunafahamu kwamba jana Simba Sports Club akiangusha alama tatu katika uwanja wa Sokoine Mbeya dhidi ya Mbeya City, lakini mashabiki wamesema hapana, tunataka kuzungumza na tutoe maoni yetu, ni kwa nini Simba amepoteza mchezo huo. Unamsikia jamaa anakuambia kwa sababu jana wamepoteza na nyinyi hamna uwezo wa kufunga Mbeya City.
Bwana, sio Mbeya City.
Mike nakushikia mic.
Tulianza na Mbeya kwanza.
Mleta na Mbeya kwanza, sio Mbeya City.
Hapa sio Mbeya City. Tulianza na Mbeya kwanza. Sasa Mbeya City au Mbeya kwanza? Tulianza na Mbeya kwanza, tukapiga. Tukaja na Kagera ambapo wao walisema kwamba tuna corona. Unakumbuka? Unakumbuka kwamba tuna corona? Mimi sijawahi kuona duniani eti mtu anasema mimi nina corona, hajapimwa hajafanya nini. Ile yote ilikuwa ile mechi ni ya kwanza. Yaani Simba ilikuwa wanakufa toka mechi na Kagera, wakastuka kwa sababu TFF ni wao wenyewe, wakapeana nafasi kwamba utacheza siku ijayo. Umeona? Lakini ile mechi ya Kagera ilikaa vibaya kutegemea na kikosi chao. Kwanza wazee ni wengi. Unajua opportunity mpatikana wapi? Kwamba wamecheza vijana na wazee.
Vijana?
Na wazee.
Lini hiyo jana hiyo?
Jana hiyo.
Vijana na wazee.
Wamecheza vijana na wazee. Na ndio maana unakuta wale wamebaki hadi 9. Bado mziki ni ule ule.
Bado mziki ule ule.
Mziki ni ule ule.
Vijana na wazee.
Vijana na wazee. Kwa hiyo mimi nikikimbizana na wazee, yani mimi hapa nikishakimbizana na wazee, mimi lazima nishinde hata kama kilomita 1 nitashinda.
Utashinda.
Hata mbio ziwe za kilomita.
Hoja kilichosababisha Simba kupoteza katika mchezo ule kwa sababu ilikuwa ni vijana na wazee.
Na wazee. Au hujui kama ni vijana na wazee?
Wewe. Wao wazee wakina nani?
Wazee ni Simba.
Ambao nani mzee? Mchezaji, hebu tajie wazee.
Samedi Kagere mzee.
Moja, mbili,
John Bocco mzee. Kuna huyu nani kwanza tunaenda na Inonga Baka. Hata ukimwangalia Inonga Baka alivyokimbia na Pono.
Inonga Baka mzee yule.
Mzee. Wewe unamuonaje yule? Kijana yule? Lile zee babu.
Tatu.
Tatu tunakuja walifanya sabu tena baadaye. Hata Kibu Denis mimi naona ni mzee vile vile kwa sababu nisikilize basi, mpira sio kukimbia kimbia.
Mpira nini? Mpira nini?
Kama ingekuwa kukimbia kimbia, mpira ni tekniki. Wale vijana walikuja na tekniki nzuri, wakapata bao walivyotangulia, kaza sasa tuna defense na walifanikiwa. Walifanikiwa kwa asilimia zote 95. Maana naongeza na
Sasa wewe unataka kumpinga, unampinga kwa sababu gani?
Mimi nampinga.
Wewe unamwambiaje?
Mimi namwambia vipi, mpira ni matokeo. Na kwa mfano Simba ni timu kubwa. Simba hatuwezi kuja na matokeo uwanjani kusema bwana hii Mbeya City sisi tunaifunga. Hayo ni mpira, wale wanacheza sisi tunacheza. Kwa hiyo ndio kwenye ushindani na unapotokea sasa kile kama Mbeya City achukua ubingwa. Na sikubali kushinda sio mshindani. Sisi tumekubali kama kweli Mbeya City jana wamecheza mpira mzuri. Ndio maana wamepata goli.
Unawashauri nini sasa benchi la ufundi la Simba?
Benchi la ufundi wa Simba mimi nawashauri wajitahidi tena kutafuta vijana, kwa sababu ukiweka wazee wengi mwisho wake atatembelea mikongoja tu.
Unasema?
Mwisho wake atatembelea mikongoja tu. Na kama mwisho hivyo akija kwetu
Yaani wachezaji wanaingia uwanjani huko wameshika mikongoja.
Watatembelea mikongoja. Sasa watafanya nini? Kila ukiangalia Yanga, kila ukimkuta mchezaji yoyote kwanza ni kijana. Leo hii wao tena ni aibu. Yaani mpaka naonea huruma wenzetu. Lakini wasije wakasubutu wakaingia mziki wa Yanga.
Unasemaje?
Sasa hivi yani kazi hawana.
Kwamba Onyango upo fiti, yani kibinadamu ndio Onyango upo fiti. Onyango upo fiti, umeona Onyango kwa nyuma, umeona Baraka anafanya. Sio eti mzee, si nani mzee. Kuna mzee anacheza mpira, mzee yupo shamba, mzee yupo shamba.
Tatizo?
Ana mafuta kukimbizana na vijana.
Mafuta gani?
Sisi tuna mafuta.
Wazee na misuli, mzee aitwa babu, mzee tukunge wachani.
Kifupi sana umesikiza maoni ya wadau kutoka hapa J&R Mtita. Wamesema kwa wengine wanakuambia wachezaji wa Simba ni wazee. Yanga pia wanasema msimu ni wao. Wewe unaweza kuchangia kipi na utuambie nini ambacho umekiona katika mchezo wa jana? Majina yangu David Felician kutoka hapa J&R Mtita Media. Nikushukuru sana.
J&R Mtita's Unisex Saloon, karibu upendeze.